Kifo cha mapema na namna ya kukizuia. Na andiko letu la somo ni kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 5 mstari wa 26 na mstari wa 27. Kifo cha mapema na namna ya kukizuia. Na andiko letu la somo ni Ayubu ile sura ya 5 mstari wa 26 na mstari ule wa 27. Biblia inasema, utafika kaburini mwenye umri mtimilifu, kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake. Tazama, haya tumeyapeleleza, ndivyo yalivyo, yasikie uyajue, ili upate neno. Bwana asifiwe. Biblia inatoa mfano huu na kutuonesha ya kwamba kama ambavyo hakuna mkulima anayevuna mavuno kabla ya wakati wake wa kuvunwa, ndivyo ambavyo maisha yetu yamekusudiwa tusiondoke duniani kabla ya muda tuliyokusudiwa. Bwana asifiwe. Na kwa wiki kadhaa tumekuwa tunatembea tukijifunza mambo ya kuzingatia ili kuishi muda mrefu ama kuishi kwa muda ambao Mungu ametuandikia kwenye maisha yetu. Amina. Tukaona sababu ya kwanza, ukitaka kuishi na kutokufa mapema kabla ya wakati wako, tukaona ni kutambua kusudi la Mungu na kuliishi katika maisha yako. Na tukaona maandiko mengi yanayofunua ukweli huo, namna ambavyo unapolitambua kusudi la Mungu, lile lengo la kuumbwa kwako, unapotambua sababu ya kuwepo kwako na ukaanza kuiishi na kuifanyia kazi, ndipo unapoanza kuona msaada wa Mungu na ulinzi wa Mungu ukifanya kazi kwenye maisha yako. Amen. Lakini tukaangalia tu pia kwa haraka sababu nyingine ya pili ambayo Biblia inaitaja kama moja ya chanzo kinachozuia kifo cha mapema. Tukaona ni maisha ya toba na kuishi maisha safi. Bwana asifiwe. Na tukaangalia kwa kina kwa habari ya nguvu ya dhambi na namna gani dhambi inapoingia kwenye maisha ya mwanadamu inasababisha mauti ya mapema. Na tukaona pia kwa kina namna ambavyo toba ni tiba dhidi ya kila aina ya dhambi na nini toba ya kweli inafanya kwenye maisha ya Mkristo na kusababisha uhai kwenye maisha yake. Tunaenda pamoja, eh? Ninatembea kwa haraka kwa sababu tulishapita huko kwa kina na tuliangalia mambo hayo kwa undani zaidi. Bwana asifiwe. Sasa leo tutaendelea tena na sehemu ya tatu au kipengele cha tatu cha nini unachotakiwa kufanya ikiwa unataka kuzuia kifo cha mapema kwenye maisha yako. Nini cha kufanya ikiwa unataka kuzuia kifo cha mapema kwenye maisha yako? Sababu ya tatu ama kitu cha tatu ni hichi: heshimu wazazi wako na walezi wako. Heshimu wazazi wako na walezi wako. Nisikilize vizuri jambo hili litakalo kusaidia kijana wangu. Wazazi wako ni ufunguo wa mafanikio, wepesi na kasi kwenye maisha yako. Wazazi wako, walezi wako ni ufunguo wa kukufungulia kasi, wepesi na mafanikio kwenye maisha yako. Ikiwa unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, ikiwa unataka kuzuia mauti ya mapema kwenye maisha yako, ikiwa unataka bidii yako ilete matokeo makubwa kwenye maisha yako, jifunze kuheshimu wazazi wako. Vijana wengi mnakufa mapema kwa sababu kizazi hiki kimeshindwa kuelewa nguvu ya wazazi katika kusababisha wingi wa siku kwenye maisha yao.
Kizazi hiki kina watu wanaotaabika na kufanya kazi kwa bidii, lakini hamuoni matokeo makubwa kwenye maisha yenu. Yaani nguvu mnazotumia hazilingani na matokeo mnayoyapata, kwa sababu mmeshindwa kufahamu na kuheshimu nafasi ya wazazi na walezi kwenye maisha yenu. Wazazi wako ni ufunguo wa baraka kwenye maisha yako. Usiniangalie, andika hiyo itakusaidia. Wazazi wangu ni ufunguo wa baraka za maisha yangu. Naomba tuangalie maandiko yatakayokusaidia. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 5 na mstari ule wa 16. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 5 na mstari ule wa 16. Biblia inasema, waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Biblia inasema heshimu wazazi wako kama Mungu alivyokuagiza. Hapa Mungu hajatuomba. Hapa Mungu hajatuambia tufikiri kwamba tutafanya au hatufanyi. Biblia imesema ametuamuru. Na Biblia inasema nini? Inasema tukifanya hivyo siku zako zipate kuzidi. Yaani maana yake kuheshimu wazazi wako kunaongeza miaka yako na siku zako za kuishi. Kwa lugha nyepesi, njia rahisi ya kufa mapema na kuondoka ulimwenguni kabla ya muda wako ni wazazi wako kutokuwa na furaha na maisha yako. Na aishi hapo tu, anasema nawe upate kufanikiwa. Kumbe kuna mafanikio hatuwezi kuyapata kwenye maisha mpaka siku tumejifunza kuheshimu wazazi na walezi. Nasisitiza mambo haya kwa sababu vijana leo mnapuuza sana. Na wakati mwingine hata makanisani vijana wa Kikristo mnafikiri kwa sababu mmeokoka na umejazwa Roho na una neema ya Mungu na damu ya Yesu, unafikiri ukifanya hivyo utatoboa, na pamoja na hayo bado maisha hayaendi. Kwa nini? Mnakosa heri, mnakosa neema, mnakosa baraka ambazo zimebebwa katika vinywa vya wazazi wenu. Anasema upate kuzidi, lakini upate kufanikiwa sana. Angalia Waefeso 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Waefeso 6 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Mtume Paulo anawaambia kanisa la Efeso, heshimuni wazazi wenu. Anasema wapeni heshima wanayostahili. Kwa namna hiyo utapata heri na wingi wa siku kukaa duniani. Unataka kuishi muda mrefu, unataka kuwa na maisha yenye furaha na mafanikio, heshimu wazazi na walezi wako. Mwambie mwenzako, heshimu wazazi wako. Mwambie tena, heshimu walezi wako. Najua ninapozungumza na kufundisha kuna watu ambao hauna baba au hauna mama, lakini unao walezi ambao wamechukua dhamana ya wazazi wako kwenye kukulea na kuhakikisha yale waliopaswa kutimiza wazazi wako, wanabeba majukumu hayo ili wewe ufike kwenye ndoto zako. Watu hao wanastahili heshima sawasawa na heshima ambayo ungewapa wazazi wako. Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri eh? Okay.
Labda tujaribu kujiuliza tena, ninawezaje kuwaheshimu wazazi wangu? Naomba ufahamu jambo hili. Heshima ni zaidi ya shikamoo. Mtu anaweza akakusalimia shikamoo lakini hakuheshimu. Nataka nikuoneshe mambo machache tu ambayo unapoyafanya kwa wazazi wako yanatafsiriwa kama heshima kwa wazazi wako. Tunaelewana vizuri? Jambo la kwanza, tunawezaje wewe kujua kwamba unaheshimu wazazi au walezi wako? Moja, kwa kusikiliza mausia yao na maelekezo yao. Kwa kusikiliza mausia yao na maelekezo yao. Angalia Mithali 13 na mstari ule wa kwanza. Kwa kusikiliza mausia yao na maelekezo yao. Mithali 13 na mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babaye, bali mwenye dharau hasikilizi maonyo. Mwana mwenye hekima husikiliza mausia, maonyo na mashauri ya wazazi wake. Vijana wengi leo mnahisi mnajua sana, na bahati mbaya zaidi kwa sababu mmesoma soma kidogo, hamjasoma sana, mmesoma soma kidogo, na ukimwangalia mzazi wako unamuona ni kama darasa la 7, na wakati mwingine hajaenda shule kabisa. Anapokushauri na kukueleza mambo ya msingi, maonyo ya maisha na maelekezo, unaanza kumuona ni kama amepitwa na wakati, ni kama uwezo wake wa kuyatafsiri maisha na kuyaona ni kama upo kwenye miaka ya 70 wakati wewe uko kwenye miaka ya 2022. Nisikilize, inawezekana ni kweli hawajasoma kwenye kiwango ulichosoma. Inawezekana hawajafika mjini mahali ambapo wewe umefanikiwa kufika. Hawajapata uzoefu wa namna maisha yanavyokwenda, lakini hekima zao na mashauri yao kwa habari ya maisha na maadili yako yamebeba usahihi wa maisha yako ya jana, ya leo na kesho yako. Nakwambia, hata kama unamuona hajaenda shule kabisa, anapokupa maonyo na kukwambia mwanangu, maisha yanaenda hivi, usifanye hivi, haifai, ni hatari kwa maisha yako. Jifunze kusikiliza. Jifunze kusikiliza maneno ya wazazi wako yenye kujenga hatima yako, yamebeba uhai na wingi wa siku kwenye maisha yako. Narudia tena, mashauri na maneno ya wazazi wako, maonyo wanayokupa yenye kujenga maadili na utaratibu wako wa maisha ya kila siku, yamebeba uhai, mafanikio, uheri na wingi wa siku kwenye maisha yako. Na naomba nikusaidie pia jambo hili litakalokusaidia sana. Mzazi wako awe ameokoka au hajaokoka, bado amebeba baraka na mafanikio yako. Kwa sababu kuna watu, Bishop, wanajihisi kwa sababu baba hajaokoka, mama hajaokoka, anampuuzia na kumpotezea. Na kuambia hivi, hata kama ni mlevi, hata kama ni mchawi, hata kama anafanya mambo ambayo ni tofauti kabisa na imani yako, bado kwenye kinywa chake Mungu ameiweka baraka na wepesi wa maisha yako. Ni jambo la msingi sana. Ikiwa unataka kuishi muda mrefu, jifunze kuheshimu wazazi wako. Wawezaje kuonyesha ya kwamba unawaheshimu?
Kwa kusikiliza maonyo na mausia. Moja ya shida tulionayo leo kwenye kanisa la siku za mwisho duniani kote, nadhani labda kote, lakini inawezekana ni kwetu tu Tanzania au Afrika, tuna kizazi cha watu wasiopenda kukemewa na kukaripiwa na kuambiwa. Hivi leo unajua makanisani kuna watu wana uwezo wa kumjibu mchungaji tu, mkuhani wa Bwana, vyovyote anavyojisikia. Usijaribu kwangu, nitakuchapa makofi. Jaribu siku moja uone. Watu hata wazazi leo unashangaa kijana ana nguvu ya kumjibu baba yake, utazani anamjibu mtu baki. Najiuliza, hivi huyu anajua anachokifanya kweli? Anaelewa kweli? Maonyo na mashauri ya wazazi wetu yamebeba uhai wa maisha yetu. Na ngoja nikwambie, ikiwa bado wazazi wako wapo hai, my friend, ni fursa nzuri sana kwenye maisha. Kuna wakati utawahitaji na hawatakuwepo. Kuna watu wanatamani leo baba angekuwepo katika hili jambo, angenishauri. Mama angekuwepo, angenishauri. Hawapo. Kama bado wapo hai au mmoja yupo hai, jifunze kumtumia vizuri. Mashauri yake na hekima zake zimebeba uhai wa maisha. Kuna wakati maisha yatakupitisha kwenye njia ambayo utasema baba angelikuwepo, angelinishauri. Mama angekuwepo, angenishauri, ningefanikiwa kwenye maisha yangu. Angalia Yeremia ile 35 mstari wa 18 na mstari wa 19. Yeremia 35 18 na 19. Biblia inasema, naye Yeremia akawaambia watu wa nyumba ya Warekabi, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, kwa sababu mmeitii amri ya Yonadabu baba yenu na kuyashika maagizo yake yote na kutenda sawasawa na yote aliyowaamuru, basi kwa sababu hiyo, yani kutii maagizo ya baba yenu, kutenda sawasawa na yote aliyowaamuru, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, Yonadabu mwana wa Rekabu hatakosa kuwa na mtu wa kusimama mbele zangu hata milele. Watoto wa Yonadabu walipoamua kushika mashauri ya baba, mafundisho na hekima alizowaeleza kuhusu Mungu, mioyo yao ikaambatana na mashauri ya baba yao. Mungu akasema, kwa sababu wametii na kukusikiliza, hautakosa mtu kwenye nafasi yako. Maneno ya wazazi wetu yamebeba hatima ya maisha yetu. Ukitaka kufa mapema, anza kudharau maonyo na mausia ya wazazi wako. Kuna vijana wengi leo wanajuta, wanasema laiti ningemsikiliza baba alipokuwa ananishauri, laiti ningemsikiliza mama alipokuwa ananionya, maisha yangu yasingekuwa hivi leo. Wakati ule alionekana ni kama mpumbavu na mjinga mzazi wake, lakini leo anajitambua na maisha yamemfikisha kwenye mazingira magumu, ndipo anagundua ya kwamba wazazi wangu walikuwa na akili na hekima kuliko mimi. Na naomba nikwambie jambo hili, ijapokuwa umesoma sana, umefanikiwa sana, wazazi wako wana mengi wanayoyajua kuhusu maisha kuliko wewe. Umenisikia eh? Na naomba nikusaidie tena jambo jingine, mchungaji wako. Naomba nikusaidie katika hili.
Vijana tuna kasi, wazee wanaijua njia. Vijana tuna kasi, wazee wanaijua njia. Kuwa na kasi kwenye maisha pasipo kujua uelekeo sahihi wa kwenda ni kupotea. Jifunze kusikiliza hekima za watu wazima kwenye maisha yako. Wakikwambia hivi haifai, acha. Wakikukemea, jifunze kunyenyekea na kusikiliza. Dalili mojawapo ya kiburi ndani ya mtu ni kukataa maonyo na kukosa unyenyekevu. Biblia inasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Namna ya pili ambayo unaweza kuonyesha heshima kwa wazazi wako ni kwa kuwahudumia na kuijaza mioyo yao furaha. Kwa kuwahudumia na kuijaza mioyo yao furaha. Nisikilize vizuri. Vijana wengi leo mnatumia pesa nyingi na marafiki na kusahau wazazi wenu waliotaabika na kujinyima ili mfike mlipofika leo. Mnatumia pesa nyingi kuyatengeneza maisha na kuwaonyesha watu kwamba ninyi mmefanikiwa, lakini hali ya maisha ya wazazi wenu ni ngumu na mbaya. Nisikilize vizuri. Na moja ya changamoto nyingine iliyopo, vijana wengi leo wazazi wanapokuwa watu wazima sana, mnaanza kuwaona ni kama mzigo na usumbufu kwenye maisha yenu. Mwambie mwenzako ni hatari sana. Mwambie tena ni hatari sana. Nisikilize. Hao unaowaona ni mzigo mzito leo wazazi wako kwenye maisha, ndio ambao walijinyima na kukosa fedha ili wewe usome. Ndio waliojinyima wakawa wanataabika na wewe wanakubeba mgongoni mpaka ulipoweza kutembea. Leo unawaona ni mzigo kwenye maisha yako. Leo wakikupigia simu unaona ni taabu kuwasaidia. Leo unapitisha wiki nyingi zimepita, hata kuwapigia simu tu wale wazee kujua wanaendeleaje huwezi. Uko sawa wewe? Hauko sawa. Alafu ukija kanisani, mchungaji, Bwana asifiwe, Mungu akubariki sana. Unaleta kuku, nyama na vyakula vizuri kwa mchungaji wako, wakati wazazi wako wanalala njaa kijijini, hata kuku miezi mingi imepita hawajala. Una akili wewe? Aweza kunibariki mchungaji wako 50,000, 100,000, 200,000, wazazi wako mwaka mzima hakuna umefanya, hujagusa maisha yao kwa namna yeyote. Sisemi ni jambo baya kuyagusa maisha yangu, ndiyo ni kuhani wako na ni wajibu katika hilo, hata sikukwepeshi, ni wajibu wako. Lakini pia kumbuka una wazazi na walezi waliokulea na kukusaidia ukafika ulipofika. Unapoyagusa maisha ya wengine usisahau na wazazi wako nyumbani. Mwambie mwenzako usisahau. Mwambie tena usisahau. Ukitaka kujua ya kwamba kiwango gani unawaheshimu pia wazazi wako, ni kuangalia namna ambavyo unaweza kuyagusa maisha yao na kusababisha furaha. Na ngoja nikwambie, wazazi wetu ni watu wazuri sana. Kadiri tunapozidi kuwa watu wazima sana, ndivyo jinsi ambavyo hatuhitaji vitu vingi sana kwenye maisha. Hata vile vichache tu ambavyo ukituletea sisi huwaga tunashukuru. Unanielewa eh? Yaani unaweza ukawapelekea zawadi ambayo umenunua kwa shilingi 10,000 tu ulipokuwa njiani ukienda nyumbani.
Wao wakiona wanafurahi ya kwamba mtoto wetu anatujali na ametukumbuka. Ni wale wajinga wajinga tu wanaokudanga ndio ukiwapa 50,000 wanakwambia umenipa pesa ndogo. Ila wazazi wetu hawahitaji vingi, vidogo tulivyo navyo twaweza vitumia kuijaza mioyo yao furaha, ili kuruhusu maneno ya baraka yatoke kwenye vinywa vyao yaathiri maisha yetu. Kinywa cha mzazi wako kimebeba matamko yenye nguvu ya kusababisha baraka kwenye maisha, lakini baraka hizo haziwezi zikatamkwa mpaka wazazi wako mioyo yao imefurahi. Unanielewa eh? Tuelewane tu, maana najua mambo haya ukiyafanyia kazi yatakusaidia. Angalia Mwanzo 27 mstari wa 26 mpaka mstari wa 29. Mwanzo 27 26 mpaka 29. Biblia inasema nini? Biblia inasema hivi: Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake. Akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani na alaaniwe, na atakaye kubariki na abarikiwe. Mzee Isaka anatamka maneno ya baraka baada ya kuwa tu ameletewa kitoweo. Amekula baba, amefurahi, anamwambia manono ya nchi yawe ni sehemu ya maisha yako, ukafanikiwe mwanangu, adui zako wakapigwe mbele ya macho yako, na kila ulifanyalo ikawe heri kwenye maisha yako. Ni matamko, lakini yanabaki kwenye ulimwengu wa roho, yanayafuatilia maisha yako ya sasa na ya baadaye, ili kusababisha matokeo makubwa kwenye maisha yako. Ukitaka kujua kiwango cha baraka ya wazazi wako, yaguse maisha yao, wahudumie na kuifurahisha mioyo yao, watakubariki na utabariki. Mara nyingi nimekuwa nawaambia hapa, neno ubarikiwe mwanangu kutoka kwa mzazi wako lina thamani kubwa kuliko neno na kupenda kutoka kwa mpenzi wako. Unanisikia eh? Mwambie mwenzako ni hivyo. Nasema hivi, neno ubarikiwe mwanangu kutoka kwa mzazi wako lina thamani kubwa kuliko neno na kupenda kutoka kwa mpenzi wako. Baraka za maneno ya wazazi wako zimebeba uhai wa maisha yako. Hebu yahudumie maisha ya wazee wale. Mungu atakapokujalia neema na kufanikiwa zaidi, usiwasahau. Kuna watu mnaishi maisha mjini, mnaonekana ni watu wa maana, mnaonekana ni watu mliofanikiwa, lakini wazazi hawana furaha na mafanikio yenu. Unawaona wa thamani watu waliokukuta ukubwani ukiwa umefanikiwa, unawasahau watu waliokuvumilia na kujinyima ili wewe ufike ulipoweza kufika. Mwambie mwenzako haifai kufanya hivyo, sio afya kwa maisha yako. Tunaelewana eh? Tunaenda pamoja eh? Bwana asifiwe. Naomba ufanyie jambo hilo kazi, litakusaidia. Na hata wengine ni watu wa ajabu sana. Hata kwenye dunia hii ya mitandao ya kijamii, unaona fahari kila siku kuposti picha za rafiki zako wajinga wajinga wale ambao mnapiga piga nao picha kule. Hata siku moja utuwekei picha ya wazazi wako, una akili wewe?
Piga picha za marafiki wale, hey, rafiki yangu, my best friend forever, shoga yangu, sijui ilienda ikarudi. Tuwekee wazazi wako pale ya kwamba isingelikuwa ninyi nisingeweza kufika mahali ambapo maisha yamenifikisha leo. Mlikuwa duni na hamna kitu, lakini mlitoa vichache mlivyo navyo ili nifike nilipofika leo. Wanakusaidia nini wajinga wajinga hao ambao hata leo ukipoteza kazi, leo ukikosa fedha, watakukimbia? Na ngoja nikwambie, sehemu kubwa ya watu wanaoonesha wanakupenda na marafiki zako hawakupendi, wanapenda ulivyo navyo vinavyoyanufaisha maisha yao. Ni wazazi wako pekee wanaweza kubaki na wewe na wakakupokea nyumbani hata kama hauna kitu. Mwambie mwenzako, heshimu wazazi wako. Tunaelewana eh? Ni ngumu lakini meza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo jingine la nne, ikiwa unataka kuishi maisha ya muda mrefu na kuzuia kifo cha mapema. Jambo jingine la nne, ikiwa unataka kuzuia kifo cha mapema kwenye maisha yako ni hichi: wekeza katika eneo la maombi na imani. Wekeza katika eneo la maombi na imani. Naomba nizungumzie mambo haya mawili, maombi na imani, ili kusaidie kuona ni kwa kiwango gani mambo haya yanaweza kusababisha wingi wa siku kwenye maisha. Tumeangalia habari ya nafasi ya wazazi na walezi, na ninawasisitiza vijana wangu, heshimuni wazazi wenu, heshimuni walezi wenu. Hao wamebeba baraka ya maisha yenu. Wawe wamesoma ama hawajasoma, wawe wana akili ama unaona ni kama wajinga, wawe wameokoka ama hawajamjua Yesu, wao ni ufunguo wa baraka kwenye maisha yenu. Na mara nyingi nimekuwa nawaambia hapa, thamani ya funguo haipo kwenye muonekano wake. Thamani ya funguo ipo kwenye kazi inayoweza kufanya kwenye kuruhusu mambo kutokea kwenye maisha yako. Inawezekana wakati mwingine haupendi hata kuwaweka wazazi wako kwenye picha za mitandao ya kijamii, kwenye platforms mbalimbali za social media, kwa sababu vaa yao unawaona ni kama wa kijijini. Na kuambia hivi, hata kama hawajui kuvaa na wewe umejua kuvaa na kupendeza, bado ni wazazi wako. Na kwa taarifa yako, inawezekana ulikuja mjini tunakuona hata kuvaa ulikuwa hujui, ulikuwa ukitembea unaenda kama unarudi. Leo umejua kidogo tu kupendeza, unaanza kutusumbua hapa. Tulikuona wewe, mwambie mwenzako, tulikuona wewe. Bwana asifiwe. Okay, tunaangalia sababu nyingine inayoweza kuzuia kifo cha mapema katika maisha ya mwamini ni kuwekeza katika eneo la maombi na imani. Sasa naomba nianze kuzungumzia kipengele cha imani, alafu nitazungumzia eneo jingine la maombi kama vipengele viwili. Nisikilize vizuri. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Utaona Habakuki 2 mstari ule wa 4. Anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Sikia jambo hili litakalo kusaidia. Imani ni silaha yenye kuzuia mashambulizi ya adui kwenye maisha ya Mkristo. Imani ni silaha ya vita yenye kuzuia mashambulizi ya adui kwenye maisha ya Mkristo. Utaona kwenye Waefeso 6 mstari wa 12 mpaka wa 16. Waefeso 6:12 mpaka 16. Biblia inasema nini? Biblia inasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kabla sijaendelea hapo, naomba ufahamu hivi. Paulo anajaribu kulieleza kanisa ya kwamba maisha ni vita. Ile kwamba umeokoka, ile kwamba umemwamini Yesu, kitendo cha kumkubali Yesu kwenye maisha yako, umetangaza vita na kambi ya adui kwenye maisha yako. Na ili uweze kushinda kwenye vita hivyo, hakuna anayeshinda vita pasipokuwa na silaha. Ili upigane vita lazima uwe na silaha. Na silaha hizi zimegawanyika kwenye makundi makubwa mawili. Kuna silaha za kushambulia na kuna silaha za kujilinda. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo Paulo anaonesha hapa ya kwamba maisha ni vita. Usiku na mchana tunapambana na nguvu za giza kwenye ulimwengu wa roho. Anajaribu kufundisha taaluma ya kijeshi ili wale askari wa Kristo wapate kuwa na ufahamu wa nini cha kufanya. Tuendelee mstari wa 13. Anasema kwa sababu hiyo, yani kwa sababu mnashindana, kwa sababu kuna vita, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Hasemi twaeni baadhi, twaeni silaha zote. Sema zote. Sema tena zote. Maana yake ni nini? Ikiwa umejiandaa kwa ajili ya vita lakini silaha zako ni chache, kuna uwezekano wa kupigwa na adui, si kwa sababu hauna nguvu, ila umepungukiwa silaha za kumkabili adui kwa kadiri ya staili anayokuja nayo kufanya vita kwenye maisha yako. Nisikilize, shetani hana staili moja ya kufanya vita na maisha ya mtu. Ni mtu wa vita, anakuja na staili mbalimbali. Sasa ni uwepo wa silaha ulizo nazo unaoamua aina gani ya shambulio utumie silaha gani. Ndio maana anasema twaeni silaha zote. Okay? Napenda mstari ule wa 16. Anasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani. Sema ngao ya imani. Sema tena ngao ya imani. Okay, anasema ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya yule mwovu. Imani ni ngao. Adui anaporusha mashambulizi, akitaka kuharibu maisha yako, akitaka kukupiga na magonjwa ili yakuue, akitaka kukumaliza katika ulimwengu wa roho, Biblia inasema Mkristo mwenye ngao ya imani, mashambulizi yanapotokea, ngao ya imani huwa inainuka na kuzuia silaha za adui zisiaguse maisha yako. Nisikilize, kuokoka hakumzuii shetani asifanye vita na wewe, lakini kila silaha atakayoirusha kwako, ngao ya imani itaizuia na kuhakikisha maisha yetu yanakaa salama. Inaitwa ngao ya imani. Maana yake ukitaka kuzuia mauti ya mapema, lazima ubebe imani kama ngao. Tunaelewana vizuri hiyo application ya imani kwenye kuzuia mauti ya mapema eh? Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na sasa naomba nikueleze kitu kingine kitakachokusaidia. Imani lazima iambatane na ukiri. Ili imani iweze kufanya kazi, lazima iambatane na kitu kinaitwa ukiri wa maneno kwenye vinywa vyetu. Chochote unachokiamini usipokisema na kukitamka kwenye kinywa chako hakitokei. Chochote unachoamini moyoni mwako usipokitamka kwenye kinywa chako hakitokei. Na ndiyo maana ukiamua kuwa mtu wa imani, Lazima uwe kama mtu ambaye kidogo akili hazikutoshi, kwa sababu utaanza kusema vitu ambavyo watu wenye kutumia akili ya kawaida wanaona ni kama umechanganyikiwa. Lakini kanuni ya imani inataka useme unachokiamini. Watu wengi mna mawazo mazuri moyoni, lakini yanashindwa kuwa halisi kwa sababu hamyatamki kwenye vinywa vyenu. Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura yetu. Aliwaza moyoni, alipofikiri kuumba ulimwengu, aliwaza moyoni. Mungu akaanza kutamka. Alipokuwa anatamka, Roho wa Mungu anakwenda kusababisha vitu vinatokea. Kumbe ukiri wa vinywa vyetu unamruhusu Mungu kusababisha vitu kutokea kwenye maisha yetu. Chochote unachokiamini moyoni mwako, hakikisha unakitamka kwenye midomo yako, maana hapo kuna nguvu ya Mungu ya kusababisha vitu kutokea. Mwambie mwenzako halo. Mwambie tena halo. Umeelewa eh? Angalia kitabu cha Marko 5 mstari wa 25 mpaka mstari ule wa 29. Marko 5:25 mpaka 29. Biblia inasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nataka uone hilo neno, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemu ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona. Nataka nielezee kidogo imani ya mwanamke huyu, namna ambavyo ilizuia mauti kwenye maisha yake. Alikuwa anatokwa na damu muda wa miaka 12. Kwa mwanamke kutembea kwenye hali hiyo kwa miaka 12 ilikuwa yani, alitakiwa kuwa amekufa mapema sana, kwa sababu alikuwa anapoteza damu kwenye mwili wake. Tunaelewana eh? Miaka 12. Hali hii haikuwa nyepesi. Nini kilimsaidia mwanamke huyu miaka 12, ugonjwa ambao ungewaua wengine, yeye akabaki kuwa hai? Alitumia pesa zake zote na asipate jibu. Nisikilize, ikiwa unafikiri pesa ni jibu la maisha yako, wewe ni mtu masikini sana. Kuna mambo ambayo fedha haina uwezo wa kutatua licha ya kuwa tunaihitaji kwenye maisha yetu. Tunaelewana vizuri eh? Mwambie mwenzako acha ujinga wa kufikiri fedha ni kila kitu, ila hakikisha unakuwa nayo. Tunaelewana eh? Nini kilisababisha mwanamke huyu hakufa? Ile mauti ilimzuia ni imani aliyokuwa nayo moyoni. Baada ya kuuza vyote, akamaliza pesa na kila kitu, bado alibaki kuamini kuna siku nitapona. Imani ikawa inamshika. Ile ngao ya imani inazuia mauti kwenye ulimwengu wa roho. Inasema hapana, huyu mtu hatakiwi kufa. Kuna uzima na uponyaji ambao imani yake inavuta, inauleta karibu naye. Imani, mwambie mwenzako, imani inazuia mauti ya mapema kwenye maisha yako. Biblia inasema mwanamke huyu akaamini, alafu akasema, akatamka. Alichokitamka alikipokea. Chochote unachotamka kwenye kinywa chako kutokana na imani ya moyoni mwako, uwe na uhakika Mungu atakileta kwenye maisha yako.
Nasema chochote unachotamka kutoka kwenye zao la imani moyoni mwako, unayodhihirisha kwenye kinywa chako, Mungu atakifuatilia na kukisababisha kitokee kwenye maisha yako. Imani yenye kuambatana na ukiri imebeba majibu ya maswali magumu kwenye maisha yetu. Lazima unachokiamini ukitamke, maana unapokitamka unaulazimisha ulimwengu wa roho kufanyia kazi matamko yako na kusababisha matokeo kwenye maisha yako. Mwanamke huyu akazuia mauti katika ugonjwa ambao ungeweza kumuua mapema, lakini ni kwa sababu ya imani ya moyoni mwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na si unajua maneno ya midomo yako yamebeba uhai au mauti ya maisha yako. Andika jambo litakusaidia. Maneno ya midomo yangu yamebeba uhai na mauti ya maisha yangu. Yale unayoyatamka kwenye kinywa chako yamebeba uhai au mauti ya maisha yako. Utachagua wewe kuzika au kusafirisha. Unaumba nini kwenye maisha yako? Unakiri nini kwa habari ya hali yako? Ukiwa unatamka ya kwamba nitakufa, uwe na uhakika utakufa mapema. Lakini mtunga Zaburi anasema sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Unataka kuishi muda mrefu na kutokufa kabla ya wakati wako? Jifunze kuwa na imani yenye kuchochea matamko yanayosababisha uhai. Na nisikilize, imani iliyoimarika moyoni mwa mtu huwa inaona njia mahali ambapo hakuna njia. Mambo yote unayofikiri hayawezekani kwenye maisha yako, unapoanza kuyatazama maisha kutokea kwenye jicho la imani, unaanza kuiona njia kwenye bahari ya Shamu, mahali ambapo wengine wanaona bahari na maji pande zote. Kila unachodhani huwezi ni kwa sababu umekitazama katika milango mitano ya fahamu. Nisikilize, imani ni mlango wa sita wa fahamu wenye kuona uwezekano mahali ambapo milango mitano ya fahamu imeshindwa kuona chochote. Imani, mwambie mwenzako imani. Okay, tuangalie ukweli huo kwa namna ambavyo matamko yetu yanaweza kusababisha uhai ama mauti ya mapema kwenye maisha. Taona Mithali 18 mstari wa 20 na 21. Mithali 18 mstari wa 20 na wa 21. Biblia inasema hivi: tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Alafu 21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima. Yaani anasema, kumbuka, ukiri wa maneno yetu ni matokeo ya kiwango cha imani yetu nafsini. Usisahau hilo jambo. Ukiri wa maneno yetu kwenye vinywa vyetu ni matokeo ya imani iliyopo moyoni. Maana yake ni hii: hatuwezi kukiri ushindi zaidi ya kiwango cha imani kilichopo moyoni. Na kumbuka, imani ndiyo ambayo inashughulika kuzuia mauti. Kwa hiyo unapoamini inawezesha kukiri sawasawa, na unapokiri sawasawa unaruhusu nguvu ya Mungu kusababisha matokeo. Anasema mauti na uzima. Matumizi ya kinywa chako yataamua umbali na urefu wa maisha yako. Andika hilo, litakusaidia. Matamko ya kinywa changu yataamua urefu ama ufupi wa maisha yako. Wewe endelea tu kusema ugonjwa huu basi tu utaniua, utakufa kweli. Na mchungaji wako nao upako wa kukuombea ukapona, na ninao upako wa kuzika vile vile, utachagua wewe. Sasa kama umeamua kufa, sisi tunakufanyaje eti bishop? Tunakuzika tu.
Anasema mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi, na wote waupendao watakula matunda yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pia tumeangalia kipengele hicho kinachosaidia kuzuia mauti ya mapema, ya kwamba ni kuwekeza katika maombi na imani. Kwa hiyo kipengele cha kwanza tumezungumzia imani. Anza kuwekeza kwenye kukuza imani. Na ili imani iweze kukua, lazima uisikizishe nafsi yako neno la Mungu. Kadiri unavyoilisha nafsi yako neno, kadiri unavyopata rema ambayo Roho Mtakatifu anaiachilia katika neno, ndivyo ambavyo imani yako inakuwa na kuimarika. Tunaelewana vizuri? Imani inalishwa na kupata lishe bora kupitia neno. Tuende tukaangalia hicho kipengele cha maombi. Naomba tuangalie kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ile ya pili. Mambo ya Nyakati sura ile ya pili mstari wa 19, Mambo ya Nyakati sura ya pili mlango wa 19 mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Mambo ya Nyakati sura ya pili, Mambo ya Nyakati wa pili 14, Mambo ya Nyakati wa pili 14 9 mpaka 12. Mambo ya Nyakati wa pili 14 9 mpaka 12, Biblia inasema hivi: Kisha akatoka juu yao Zera Mkushi, mwenye jeshi elfu elfu na magari 300, akaja Maresha. Akatoka Asa amlaki, wakapanga vita Maresha bondeni mwa Sefatha. Nataka uone Waethiopia hawa wamekuja kufanya vita na watu wa Mungu. Watu wanapokuja kufanya vita, maana yake wamekuja kwa mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kufanya uvamizi na kusababisha madhara. Jambo la pili ni kuwaua na kuwaangamiza. Na jambo la tatu, ikiwezekana, ni wa kuwachukua mateka ninyi na vitu mlivyo navyo. Tunaelewana eh? Kwa hiyo mambo haya matatu, taifa hili linapokuja kufanya vita linataka aidha kuwaua na kuwaangamiza, ama kuwachukua wao mateka, au kuchukua vitu walivyo navyo. Kwa hiyo halikuwa jambo rahisi. Walipokuwa wanawaona hawa watu wakija, maana yake ni mauti imewasili kwenye nchi yao. Kila wakati unaposikia neno vita linatajwa kwenye nchi, usiwe unasahau kwamba kuna kifo kimekusudiwa ndani yake. Sawa eh? Kila vita unayoiona inafanyika, kuna watu huwa wanapoteza maisha. Sawa eh? Maana yake anachosema hapa ni kwamba mauti ilikuwa imewasili kwenye taifa. Okay. Asa akafanyeje? Mstari wa 11. Naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake, yani akaomba, akasema, Bwana, hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia, kati ya yeye aliye hodari na yeye asiye na nguvu, utusaidie e Bwana. Huyu jamaa nilimpenda sana. Anasema hapana Mungu wa kutusaidia kati ya yeye aliye na nguvu na yeye aliye dhaifu. Yaani maana yake anamwambia Mungu, idadi ya watu na jeshi lililokuja hatuna uwezo wa kuwashinda. Nguvu zetu ni ndogo. Mauti imefika kwenye nchi yetu. Watu hawa na sisi wenyewe tutakufa. Mungu, tufanyeje? Peke yako ni msaada wetu. Mfalme akaingia kwenye maombi kuikabili mauti ya mapema iliyowasili kwenye mipaka ya nchi yake. Okay. Anasema, E Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii hii kubwa. E Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu, asikushinde mwanadamu. 12. Basi Bwana akawapiga Wakushi mbele ya Asa na mbele ya Yuda, na Wakushi wakakimbia. Nisikilize, maombi yamebeba uwezo wa kumkimbiza na kumfukuza adui aliyewasili kwenye mipaka ya maisha yako. Nasema hivi, maombi yamebeba uwezo na nguvu ya kumkimbiza adui, ya kukimbiza na kuiondoa mauti iliyowasili kwenye mipaka ya maisha yako. Unapokuwa mtu wa maisha ya maombi, unashughulika na kila vyanzo vya mauti, kila chanzo kinachokusudia kusababisha madhara kwenye maisha yako, na lazima kiondoke. Asa akaingia kwenye maombi kumtafuta Mungu, na alipomtafuta Mungu, Bwana akamsaidia. Maombi yaliondoa mauti iliyokusudiwa kupita kwa njia ya vita kwenye taifa lao. Mkristo, ukitaka kuishi maisha ambayo hautabugudhiwa na adui na kuondolewa mapema duniani kabla ya wakati wako, lazima uamue kuyafanya maombi kuwa sehemu ya maisha, kuwa ni mfumo wa maisha ya kila siku. Tuna kizazi cha ajabu cha watu wajinga sana, watu ambao mnapenda kuombewa sana kuliko kuomba binafsi. Mwambie mwenzako, una akili wewe? Kizazi ambacho kinataka watu wengine ndio walipe gharama ya kuomba kwa ajili ya maisha yao, na wewe ukiwa umetulia wala hujishughulishi na chochote kwa habari ya kuyaombea maisha yako. Nisikilize, nikwambie wazi, maisha yako ni wajibu wako. Mwambie mwenzako, maisha yako wajibu wako. Mwambie tena, maisha yako wajibu wako. Hakuna mtu anaweza kukuombea vizuri kama unavyoweza kujiombea wewe. Ni lazima tutengeneze kanisa la watu wazima wanaoweza kujisimamia katika masuala ya imani, wakaamini kwamba hata kama mchungaji hayupo, bado nikiomba vitu vinaweza vikatokea kwenye maisha yangu. Huo ndio unaitwa utu uzima katika Kristo. Ndio unaitwa utu uzima katika Kristo. Kizazi cha napokea, I receive, najiconnect. Jinga kabisa. Taishia tu, oh yes. Andika jambo hili litakusaidia. Mkristo asiyeomba yupo katika nafasi nzuri ya kuondoka duniani kabla ya wakati wake. Mkristo asiyeomba yupo katika nafasi nzuri ya kuondoka duniani kabla ya wakati wake. Lakini pia andika jambo hili litakusaidia. Kadiri ninavyopuuza nafasi ya maombi katika maisha yangu, ndivyo ninavyojiweka kwenye hatari ya kuondoka mapema. Ni muhimu sana kufahamu hayo. Kadiri unavyopuuza nafasi ya maombi, ndivyo unavyojiweka kwenye hatari ya mapema ya kuondoka duniani. Kuna kizazi ambacho tusipoitisha maombi kanisani, mtu hawezi kuomba mwenyewe. Yaani anasubiri mpaka mchungaji aseme leo Alhamisi ndio tutakuwa tuna maombi, ndio mtu anakuja anasema tuombe. Endelea. Utakuja kuona matokeo yake baadaye. Lakini pia naomba nikusaidie jambo hili litakalokusaidia na ulifahamu. Maombi yamebeba nguvu ya kukutambulisha katika malango ya mauti yaliyokusudia kukushika na kukuondoa kabla ya wakati wako. Maombi yamebeba nguvu ya kukutambulisha katika malango ya mauti yaliyokusudia kukushika na kukuondoa kabla ya muda wako. Unapokuwa mtu wa maombi, nisikilize, mauti huwa inategwa malangoni. Mauti huwa inawekwa mahali ambapo wanakushika na kukuzuia. Wanakushika kwa magonjwa, wanakushika kwa nguvu za giza, wanakushika kwa namna mbalimbali. Unapokuwa mtu wa maombi, unapofika kwenye malango yaliyokusudiwa kusababisha mauti kwenye maisha yako, malango yale huwa hayakuzuii, huwa yanakufungukia na kukuachia upite salama, kwa sababu maombi yanaleta nguvu ya Mungu kukaa na kuishi pamoja na wewe. Tunaelewana vizuri eh?
Tunaelewana vizuri eh? Utaona kwenye Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Matendo ya Mitume 12 1 mpaka 7. Biblia inasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda Wayahudi baadhi ya watu wa kanisa, kuwatenda mabaya baadhi ya Wayahudi, baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi akaendelea akimshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Herode amemuua Yakobo, amemuua na wengine, akaona sasa hii jambo linafaa, ngoja nimkamate na Petro. Okay. Mstari wa 4, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Petro amefungwa gerezani, wanajeshi wamewekwa kumlinda asiondoke. Muda wa mauti yake na kuuliwa hadharani umekaribia. Nini kifanyike? Ameshakufa Yakobo, anayefuata ni Petro. Petro yuko gerezani, anajua kabisa ya kwamba kichwa changu kinakwenda kuondoka mbele za watu wote. Mauti ya mapema imefika. Petro ana nia ya kuendelea kuhubiri Injili, lakini tayari yupo gerezani, amefungwa na amewekewa askari, anasubiri kuwekwa hadharani, auawe, achinjwe mbele za watu wote. Vifo hivi vilikuwa vinatesa. Ni rahisi sana kuvisoma leo kwenye Biblia, lakini haikuwa rahisi. Mwambie mwenzako haikuwa rahisi. Na naomba niwaambie wanangu, imani hii tuliyo nayo iligharimu maisha ya watu. Watu walichinjwa hadharani, watu walipigwa, watu waliteswa, ndipo imani hii leo ikatufikia. Leo vijana mnamwacha Yesu kwa vitu vya kipuzi sana. Mna shida gani? Mna shida gani? Eti ni kwa ajili ya mwanaume tu na kwenda kusini na kuacha neema ya Mungu kwenye maisha yako. Unamwacha Yesu kwa ajili ya pesa. Unamwacha Yesu kwa ajili ya vitu vya kipuzi. Na shida gani? Watu waliyatoa maisha yao kwa ajili ya kuitetea imani. Leo unamwacha Yesu kwa ajili ya kushibisha tamaa zako. Imani hii imegharamiwa na maisha ya watu. Ifike wakati tufanye maamuzi ya moyoni ya kwamba iwe mchana au iwe usiku, tutashika neema ya Mungu, tutabaki nayo kwenye maisha yetu. Iwe mchana iwe usiku, hatutamwadhalilisha Mungu. Imani hii iligharimu maisha ya watu. Tumekuwa na kanisa la ajabu la siku za mwisho, watu wenye bidii kutaka kujua namna ya kufanikiwa na kupata pesa kwenye maisha, ambapo mnasahau namna ya kujua ya kuishi sawasawa na neno la Mungu lenye kutusaidia kwenye maisha yetu. Sio jambo baya kufanikiwa, sio jambo baya kuwa na maisha mazuri, lakini kubaki katika viwango vya utakatifu ambavyo Mungu ameviweka ni jambo la msingi na la muhimu sana kwenye maisha ya Kristo. Kizazi ambacho tunatamani kufanana na watu na tunasahau kufanana na Yesu. Kizazi ambacho tunatumia nafasi tulizo nazo kuwaonyesha watu vitu tulivyo navyo na kusahau kuwaambia habari za Kristo. Watu hawa walikubali kusema hadharani habari za Yesu hata kama ziligharimu maisha yao. Leo una watu wangapi kwenye mitandao ya kijamii? Wangapi hapa mnanionaga kwenye WhatsApp nikiweka status? Wangapi? Ni wengi, si ndio? Nimeamua jambo moja tu miaka yote. Kwenye status zangu nitasema habari za neno la Mungu. Basi. Nimeamua kujipambanua hivyo. Wewe kila siku ukiweka picha unatuonesha staili mpya ya nywele uliyokwenda kutengeneza saluni, na wakati pesa yenyewe hiyo umetumia hata pesa ya chakula na hujui kesho kukula. Na sasa hivi hali imekuwa mbaya zaidi, Wadada wote kwenye picha, mpaka watu mliookoka mnakuwa na akili za ajabu. Mkipiga picha mnatuonesha upande wa nyuma, mtaki tuwaona mbele. Kila mkipiga picha mnapiga mmeka hivi. Ili iwe nini yani? Ili iwe nini? Tunajua sitting allowance unayo, tunajua unayo. Ni sawa sawa na watu, niwaambie hata wadada na mabinti zangu. Usifikiri kuvaa nguo zinazokuchora mwili wako na kukuonesha umbo lako ndo watu watakuona mzuri. Mwanamke mzuri mzuri tu. Nakwambia hata akivaa nguo kubwa kuliko mwili wake imejaa mpaka kule, kama mzuri we mzuri tu. Wenzetu walifia imani, walikubali kuteswa. Unatumiaje platform ambazo Mungu amekupa kuwafikia wengine na kuwaeleza wengine wapate kujua habari ya Kristo? Petro akawa anataka kuuawa hadharani mbele za watu wote. Biblia inasema kanisa likamuomba Mungu. Okay, turudi pale. Mstari wa 16. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili wamefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka. Mauti iliyokusudiwa kumwondoa Petro kama Yakobo, kanisa lilipoomba waliishughulikia mauti ya mapema. Malango ya gereza yakamfungukia, minyororo ikamwachia, mwanaume akatoka. Maombi yamebeba nguvu ya kuzuia mauti ya mapema. Nakumbuka ushuhuda ambao Bishop alitushuhudia hapa alipokuwa amekuja ile mwezi wa 5, namna ambavyo alienda hospitali na wakamwambia kwamba ana tatizo la nini? La figo, si ndio eh? Yes. Lakini akaamua kurudi kwenye maombi kumwambia Yesu, rafiki yangu, ili jambo likoje? 1, 2, 3. Leo tuko naye hapa, bado anapiga kazi kule Lushoto na anaendelea kuifanya kazi ya Mungu. Maombi yale yalizuia mauti ambayo ilikusudia kumuondoa kabla ya wakati wake. Kadiri unavyoomba na kujihusisha na maisha ya maombi, ndivyo unavyozuia mauti ya mapema kwenye maisha yako. Na maombi yako ili yalete matokeo lazima yaambatane na imani yenye kuona uwezekano wa Yesu kufanya jambo na likatokea kwenye maisha yako. Na imani yako lazima iambatane na nguvu ya ukiri wa maneno yako. Naomba tumeangalia sababu nyingine mbili leo zinazosababisha kuzuia kifo cha mapema, na tumeziona katika maisha yetu kupitia neno la Mungu. Hebu Mungu na akujalie neema katika mambo hayo, uyafanyie kazi, maana yamebeba uhai wa maisha yako. Wewe bado ni kijana sana, bado una safari ndefu ya maisha. Tunatamani kuona unakamilisha mambo makubwa kwenye maisha haya, lakini shetani anakutazama kwenye ulimwengu wa roho, anasubiri aondoke. Na ngoja nikwambie jambo hili litakalo kusaidia. Angalia kwenye familia nyingi, nimekuwa nawaambia wale watu wanaoonekana kufanikiwa sana kwenye familia ndio ambao huwa wanakufa mapema, alafu wawehahe ndio huwaga wanabaki. Ile kwamba umeanza kufanikiwa tu kwenye maisha yako, tambua kwamba wewe unageuka kuwa target ya adui kwenye familia. Bila maombi utaishije? Bila imani utatembeaje? Utafanyeje? Ni ngumu, ni ngumu. Lakini tumeona nafasi ya wazazi katika kusababisha wingi wa siku kwenye maisha yetu, na tumeona mambo machache tu, nini cha kufanya ili kuweza kufanya wazazi wako waachilie matamko ya baraka yenye kusababisha uhai kwenye maisha yako. Nakumbuka hili, usisahau, hata kama umesoma sana, hata kama unajihisi uko intelligent sana, hata kama unahisi una exposure kubwa kuliko wazazi wako, usisahau hili. Wana hekima nyingi na mambo mengi wanayoyajua kuhusu maisha ambayo ukiyapokea yatakusaidia, hata kama unawaona ni kama washamba na umewaacha kule kijijini. Usisahau jambo hili. Natamani tukaimbe wimbo huu wa kuabudu, na baada ya hapo tukaombe.
Mwambie Mungu kama kuna eneo unahisi haujafanya sawa kwa habari ya wazazi wako, mwambie Mungu, naomba nisaidie kuanzia sasa, nipe neema. Kumbe wale wazee wamebeba baraka ya maisha yangu, kumbe wao ni sehemu ya baraka yangu. Mwambie pale nilipotamka isivyo sawa kwa ajili yao, nisamehe Mungu. Wakati mwingine unawapotezea, unatupigia simu marafiki zako mara kwa mara, lakini napita miezi miwili, mwezi mzima, wiki tatu, hata hujawapigia wazazi mpaka wanakutafuta. Wakati mwingine wanaanza kujiuliza, je, mtoto wetu yuko salama? Unafanya wazazi wanajipendekeza kwenye maisha yako, wakati wewe ni wajibu.